Ujumbe huu ningependa ufikie yeyote ambaye ako Saudi Arabia. I think nyote mnajua kuwa kuna msako wenye unaendelea. Kwa wale ambao wamekuwa wakitembea barabarani, madriver wote wanajua msako wenye unaendelea. Hawa jamaa wamekuwa wakitafuta cocaine, wanatafuta bangi, wanatafuta pombe. Hiyo ndio ilikuwa target yao ya huu mwezi. Na nasikia ni jambo ambalo limepangwa karibia miezi 3 wafanye msako. Sasa target yao ya kutafuta mihadarati nasikia imekwisha. Sasa nasikia wataanza kuzunguka door to door, Saudi nzima, door to door, wanaangalia kama unaishi na mwanamke, kama mko na vibali, kama uko na marriage certificate, kama unaishi kwenye nyumba, wanaangalia watu wote kama wako na vibali. So chenye najaribu kuambia kaka zangu na dada zangu mostly, my sister, kama uko kazini, kaa kazini. Hata kama utakaa kazini kwa hiyo miezi 3 iishe yote, kaa kazini for your safety, because I know watu wengine huku nje hawatawaambia because kuna vile wao wana benefit kupitia nyinyi, na I hope mnani understand. So kama uko kazini, kaa kazini. Mtu asikudanganye ati twende mahali fulani, twende mahali fulani. Okay, I know ni mahali tunaenda, pia mimi naendaga hizo party, but for now my sisters, jaribuni kukaa nyumbani ama mukae kazini, maanake msako bado unaendelea na hatuwezi jua utaisha lini msako. Hatuwezi jua ni hiyo miezi 3, hatuwezi jua wataendelea. Maanake unajua sahii Saudi Arabia, sisi watu wakuja mwanzo, mostly sisi wa Kenya tumekuja tunachukulia ino nchi kama, yani tunachukulia kama tuko kwetu, tumesahau kuwa hii nchi ni ya wenyewe. Tumekuja tunatawala. And for those ambao mkienda party mnajaribu kuingia live, mkienda party mnachukua video, my sister, just make sure ukienda party, make sure mtu atachukua video yako, because I think mnakumbuka last time what happened. Make sure mtu atachukua video yako, make sure hautaappear kwa video yoyote ya party. Kama utaenda party, wewe nenda party, but usitokee kwa video yoyote ya party, maanake hizo ni vitu zingine pia serikali ya Saudi inajaribu kupitia, yani wanachunguza kupitia hizi ma TikTok. Maanake sisi tunajisahau, tunaenda maparty, tunachukua mavideo. So tujaribuni kujicontrol kwa sasa mpaka wakati msako utaisha. Kwa mwenye atachukulia kama ni mzaha, good for you. Kwa mwenye atachukulia ni ujumbe wa maana na angependa pia kushare na mwenzake, ni vizuri ushare na mwenzako pia aweze kuchukua ili tahadhari. Shukran nyote.